Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee, rada,
Yeah man. Safi sana, inakuaje?
niko fiti. Wiki imekuwaje?
Mbio.
Teke.
Mbio.
By the way, nimefeel hii wiki imeisha teke. Hii wiki imekimbia.
Utafeel sahii nimeanza kunotice tofauti ya kufanya job asubuhi na kufanya jioni. Sahii juu schedule yangu sipigi job jioni.
Jioni. Okay.
Alafu ni summer. Summer ni afadhali mtu akipiga job asubuhi. Okay, hatujaingia summer lakini sasa mwangaza inaingia mapema alafu giza inaingia late.
Bado but manze.
So kuna hiyo tu utamu. But kuna advantage na disadvantage.
Kuna hiyo advantage ya
Disadvantage ni eti kuna advantage. Disadvantage ni eti hizo maOB zinakutoka.
mado. Ma overtime, ma time za jioni, OBQMT, yani uncomfortable times.
Yeah, bro. Lakini lazima ukuwe tu na njia ingine
Ya kuingisha mukuchu.
ya kujaza pengo.
Inabidi.
Yes.
Inabidi, lakini tena unajua ukiwa na design ingine ya kupata do lazima pia utakuwa guaranteed tena utalipa serikali back.
Hiyo ndio disadvantage. Kama saa hii niko supposed kulipa 2,000 kulipa back.
Tax return.
Of which nikipiga mahesabu zangu sijatengeneza ati ile ganji unaweza sema wa
Ati imefika hiyo do ati mpaka wanakudai.
ati ile ganji unaona wa yenyewe nilitengeneza ganji mingi mpaka saa zingine. Alafu kitu funny ni eti maisha inazidi kuwa expensive. Kama saa hii gede imepanda, food zimepanda, sijui ama umeenda kubuy tomato ukaona bei ama sisi tuna blame.
Ai, zimepanda by the way.
Hey, tomato saa hii kilo ni 60 na ilikuwa ni 30.
Imagine. Imagine. Viazi ndo cheap.
Imepanda times two. Viazi ni cheap juu ziko hapa Sweden.
Na bado viazi juu zinatoka hapa. By the way, tukiongelea viazi umesikia story ya Netherlands ama Berlin?
Zi. Zi.
Unajua hao ndo walikuwa wa kwanza ku create chips, machipo. Kwa sababu ilikuwa time, hapana.
Si France.
Ni Berlin kwa sababu ilikuwa time ya war, kulikuwa na ukame na kukuwa na maji, fish kwa river zilikuwa zimeisha. Mjamaa tu akaamua ku deep fry machipo na viazi.
Viazi zilikuwa mingi.
So saa hii hiyo demand hakuna. So unapata wako na maviazi maton za maviazi zimejaa ya machipo.
Hakuna demand ya
So unapata na mahoteli hazioda.
chipo na vile unajua hizo ni fast food watu wanakula sana.
So mahoteli zinaoda chipo zenye zi already zimekatwa katwa.
Okay, viazi ndio hazina order.
So viazi ndo hazina order. So unapata wako na ma storage zimejaa maviazi, wanauza kilo bob. Wengine hata wanapeana sare, wanapechukueni free.
Kilo bob hiyo ni poa. Hiyo ni fast food ya nini, cash crop ya Nyandarua.
Cash crop ya Nyandarua ni mawaru. Huyo dem aliendanga wapi? Rengeje Nganyatifi ni Subaru. Enyewe kuna watu wa
Niliona wamepiga comeback na ngoma yao fulani hapo but sijaiona.
Ulisikia lakini hujaiona.
Nilisikia lakini nafikiria niliona wamenini kwa nini lakini ni kama ijaenda sana. Wakitoa ngoma alafu ikose kuenda sana kama ujue
Tumekusahau.
si noma.
Tumekusahau pia, unaweza kuwa unajua pia kuna hype yenye ukiwa umehit ni poa uendelee kushikilia. Si ati uhit alafu tena upotee after 6-7 months tena unarudi, watu watakusahau.
Kama kuna mtu ana mimi big up Mejja Okonkwo. Kama kuna mtu anajua kujituma ni huyo.
Okonkwo.
Umeona hiyo nini ametoa latest?
Siaka siaka.
Siaka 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 ama dem tu wanacheza na majegi mbaya.
Siaka siaka. Manze majegi. Enyewe hiyo challenge ni kali.
Nikuulize we ni wa jegi bigi ama
I mean wahagisiosis.
unajua kuna ile size ya jegi unapenda?
By the way, sina size, sina nini, but mi ni
Mimi sipendi majegi bwaku sana.
unapenda ma tudogo yani zenye zinatosha kwa mkono.
Yaani kuna tu ile size nikicheki hivi ninasikia wa nasikia tu niweke kichwa hapo. Sipendi zile kuna hizi majegi bwaku sana extra extra hizo sipendi jegi kubwa sana. Alafu
Hata by the way hata mi sipendi kubwa lakini pia inafaa kuwa size yenye inaweza nifanya ni suffocate yani.
yeah.
Ile size yenye natoka kutafuta hewa ya si
Inakuchukua dakika ngapi kucheza na jegi?
kiaje sasa?
Dakika ngapi kiaje?
Jegi tamu ni za jegi hujaiguza, lakini jegi umezoea. Hata Rapture alisema ati ubaya bibi huwezi mtu ambao vile anafaa kumbao.
Ni kweli, by the way. Kuna siku fulani kuna siku fulani tulikuwa Bukla.
Kwa sababu umezoea kuona hizo rasta sijui nini nini nini.
Alafu nimetembea tu, nilikuwa naenda choo, ngoma ikawekwa dance. Unajua kuna madance zingine zikiekangwa lazima unatafuta the nearest haga ya mahali iko yani. Yeah. So nimesaka saka, nimespot, nimeenda, nimefika, dem amejipa. Unajua kuna ile design ukiwao dance, yes. Alafu ukikaribia wanasimama wanaangalia ni nani ako wakipata ni mtu ako na sura special kama Omwami ama Simple Boy, ambia we ni nini, lakini wakicheki ni handsome boy wanaendelea tu na flow yani.
Hizo ni sifa za ujinga, kwa sababu kitu fulani nilikuja kugundua na Sweden. Unaweza ona mlami kitu, mlami hatari.
Lakini ako na
Ameshikwa mkono na jamaa mwingine hapo.
ana sura special,
Mimi kuna jamaa niliona jamaa yani ako tu na sura ingine tu alafu vile amedunga.
unique.
Unaona hizi viatu za kuski.
Aha. Ah.
Hizi viatu za kuski amezidunga mbaya, yeye hana rada.
Ah.
Lakini mlami huyu ndio mlami anataka.
Anapiga hiyo kitu fiti basi.
Hebu angalia hata malami, walami majamaa zile vitu wanachukuaga ni ngumu sana upate mlami. Okay, kunao amechukua kitu moja hatari.
Amechukua kitu hataki kitu ya competition. Hataki kitu ya competition.
Kitu ya hatari, lakini mlami anachukuaga tu mtu wa kawaida kienyeji, yani kienyeji mpaka unaona hii
Wewe, mimi niko hapa, nimejitambua mimi ni handsome boy.
mzee, walami wengi ni kama wanakuwaga na weakness ya matoto keki
Ah, hawa watu walienda kwa mzee nani Mutisia.
Ati Dimanga anahitaji Dimanga na Majembe walikuwa wakihitaji mademu manyang'anya.
Manyang'anya. Nyang'anya.
Mlami hataki nyang'anya keki, anataka tu nyang'anya ya kawaida yani tu eh?
Hataki kompe. Hataki kompe. Kwa sababu anajua hiyo sasa itakuwa tu yake, itakuwa tu yake yani.
Anaona atanyang'anywa. Nani amekwambia atakosa kugongewa?
So yeah.
Na anagongewa tu na best yake. Unajua pia walami hugongeana.
Kuna mwingine nilisikia aliuliza, "How did you meet?" Mbe, "Yeah, he was my best friend's boyfriend." Lakini yeye akaona, "Ah, huyu sasa huyu jamaa, she's not treating you better. We kama hii side nikushow."
Walami hugongeana, usicheze.
Of course. Of course. Alafu pia unajua ina depend mahali unatoa dem pia.
Mzee,
We unaona mahali unatoa dem ina spell a role ama ina make any, ina mean something ama inaweza semaje mahali unatoa mtu, relationship yako inakuwa based kwa hiyo.
mzee, ukikuja Ulaya utaona mentality yako itabadilika, kwa sababu hapa mi na watu wametoana na mabibi kwa baa ambako wale wako pamoja na wanapelekana tu vizuri. Kwani Wagambia mademu wao wengi wametoana na wapi? Kwa bukla, na wanapelekana tu vizuri.
But then kwa bar.
So it's all about individual, sio kule umemtoa.
Okay. Si mahali umemtoa.
Labda kwa hapo si hata nini yani.
So yote ni tabia ya mtu yani tu venye yako.
Nani amekwambia huyu ako kanisa hajalala kwa baa akaamkia kanisa?
Ziko na make sense. Ama pia kwa kanisa na anagawia watu kwa church.
Yeah.
Ni kweli.
Ako kwa baa na labda apeane ovyo ovyo, hana hiyo time.
But unajua mentality ya mtaani ni ile design ya ati umetoa mtu kwa bar, hiyo ndio itakuwa future yenyu yani. But ni kweli na niko na example, kuna watu walitoana kwa bar alafu akagongewa yani tabia ya dem. Dem anakuja home saa 9 usiku, saa 7 usiku, saa 8 unamdungia uko wapi, hashiki tenje, anakwambia mi nakam, anakuja kaa ako maji.
Unajua kutoa mtu kwa baa inategemea kama ako ready kutoka kwa baa. Mimi nina pastor alinipigiaga story hiyo church nilikuwa nikienda
Hapa mtaani ama hapa?
hapa. Vile alipatana na wife yake.
Okay, walipatana hapa.
Alipatana na wife yake kwa baa.
Okay. Na yeye ni pastor sahi?
Ye ni pastor.
Alikuwa pastor hiyo time?
Alikuwa ameokoka, alikuwa amesevika.
Lakini hakuwa pastor.
Hakuwa pastor, lakini alikuwa amesevika.
Okay.
Unajua tu ile, yani hata sijui vile alijikuta ameenda kwa hiyo nini.
Kwa hiyo baesa.
Best yake ndo alimwambia tu akaona tu aende. Kidogo amesimama tu ameninia, anapata mtu anamwambia, "Niaje mimi nakulike."
Hey.
Akamwambia, "Manzee, wewe unapenda mtu wrong. This environment is not for me." Mpaka wa leo wako na yeye.
Huo nyani anaweza testify. Wako na yeye juu dem alitoka kwa baa akaingia tu box ya huo jamaa kabisa mpaka saa hii watu wao ni waso.
Okay. Sikia udem basi. Udem inashukua watu wawili walitoana kwa bar.
Uliza sikupatii kuma kwa nini? Wewe bora yako isimami kwa sababu unakunywa pombe 24/7.
Nasikia hata si video.
Hiyo ndio ilikuwa discussion.
Si video, hata ni audio tu hiyo.
Audio.
Yeye anakunywa pombe 24/7, mbora isimami. Nasimama aje na anakunywa 24/7?
24/7.
Hiyo ndio ilikuwa problem. Mimi hata sina shida na Jose, lakini
Lakini okay, lakini kutukana nanga huku kwa social media, si basi hata you can just go your own way.
Jose amechoma.
Wache pia tu aende. Don't belittle each other. Achani kuaibishana bana. At this age and era.
but mbona mtu akuje publicly aseme, "Oh, simpatiangi kuma"? Kusema tu kweli, kwani mbona mtu akuja aseme simpatiangi kuma?
Acha tupause tu, acha tuchambue hii kitu. Hii kitu ni dakika ngapi? Kama dakika 1.5 tuichambue. Hadi hapo. Huyu dem ametokea. Anasema chali yake ameingia mneti ama mali alikuwa anaambia watu, sijui alikuwa anaambia watu wapi, kwa sababu si hatufuatingi watu kama inaonekana ni watu wako na mafans. Hii ni TikTok I guess. Wewe ndio mtu wa TikTok.
Si watu wako na mafans, watu wanapenda udaku eh.
Hii ni TikTok. So mtu tu anaamua tu kuingia live tu anaanza kuchoma.
Hizi ndio vitu TikTok waga zina trend. So ukitaka saa hii
Walai. Mi siko TikTok.
ukitaka kupata followers wengi saa hii TikTok, wewe jifanye wewe ni wa team B.
Walai.
Eh. Anza tu kudance tu vifani fani na uanze kuongea ujinga, uone vile utakuwa na mafollowers akina nyako hao.
Utafuatwa na
Hiyo ndio vitu TikTok watu wanapenda hizo udaku.
Hiyo ni ufala. Ndio maana wako na time ya kuongea hii upuzi kwa TikTok basi.
Yeah, TikTok yani kuna vitu watu wanafanyaga huko je ajaba.
So Jose alienda mahali akaambiana ati demu yake ampatii. Unanipata?
Yeah.
So demu yake ni kama akafikiwa na yani upepo ikaleta hiyo upasha ati bwana yako anasema umjengi. Ah, akisema alikuambia hivyo, yeye aliniambia, ama maybe jamaa alienda hata yeye live TikTok, inaonekana hawa ni watu wa ku TikTok fans. So dem ameamua kuingia kwa mneti live aseme jamaa ati anakunywa pombe deki yake isimame. Hana nguvu za kiume ndio maana ampatii. Juu what is the point? Anaweza mpatiaje kama isimami?
Kuna beste yangu huwaga ananiambia ukiishi na mtu sana ukizoea mako moja mtu wikinai.
Okay.
Kuikinai yani unasikia
Kuikinai ni yani
imekuboa. Yani sijui vile naweza isema imekuboa, lakini ukipatana na maku mpya siku zote uko mbele.
Mbichi. Siku yani na
At the same time kitu nilikuja ku realize, sijui mshakuwa na kadem ka bitches. Kuna tutabia tunakuwaga nazo, wanakuwaga nazo.
Tabia gani?
Yaani hujai kuwa tu na dem chizi.
Aha, demo.
Huo dem hata ufanye nini unasikiaga tu dem, yani unataka tu nini na yeye.
Upi.
Ukiza buda, mi nimeenda na mtu. Kuna mademu wanajua kucheza na akili ya mtu deadly, deadly siku zote tu na umeje tu umeadmire hiyo mako.
Okay. Ulienda kwa msio.
Na hao mademu wengi sana sio ma wife material ama si mademu wa kukaa nao. Hiyo ndio yao.
Ukipata mimi husema ukipata dem mwenye anapenda deki wewe umeisha.
Kuna tofauti ya kupenda deki na mtu wa kufanya siku zote ukuwe na hiyo urge ya kudinyana.
Aji. Okay.
Unasikia?
Sasa anafanya vitu kama gani?
Mi nakwambia kuna hii mademu wanajua kucheza na hiyo akili yako my friend. Kuna ile ngoma Okonko ameimbaga sisikii.
Niliambiwa nimwache sisikii.
Ninaelewa hiyo nini sisikii. Huo dem unajua wimbo mingi za Okonko zinakuwaga based on a true story.
Nikamote.
Mi nishaikuwa kwa hiyo situation.
Okay.
Damn!
Ikafika hadi aje? Ukapata anagongwa na mtu mwingine pia ama
Lakini sasa nyi huwaga mnagonga wengi, hiyo ndio blunder.
ni squad. Leo ako kwa Mike, leo ako kwa nani, leo ako kwa
Yeah. Ni mzuri kuwa na mtu, yaani ukiweza angukia wife wako akuwe mnoti. Ni fit.
Au ushakafunga.
Oh, mumeenda naye kwa restaurant, mmepiga tu story za kawaida tu wewe.
Amekushika deki.
Mmefaa ile umeshikwa mkwanga la hapo out of nowhere.
Mkienda kutoka kwa restaurant kwenda kwa gari jinsi
Hizo ni character huwezi pata na dem ako kanisa.
Na ni ngumu. Ni ngumu.
Dem wa kanisa.
Kwanza we kwanza dem wa church style manini.
Unasikia kuna tutabia tu zingine wazimu.
Style ni moja. Style ni moja, ni missionary. Ukianza kumpendua, sikia, ukianza kumpendua hiyo ni style za madevo, hiyo ni Illuminati.
Inategemea.
Okay, wewe ukipata demo chache ya war. Ni missionary tu.
Hii situation ya hawa, I'm a big fan of Comrade Flavour.
So,
So hizi ni story nimezoea sana.
Okay.
Cheating niko na most of the victims unajua wanakuwaga nani, guess? Kwa cheating.
Mama vijana.
Majamaa, mademu wana cheat more than men.
Of course. Of course. Na mimi ndo nakwambia kupata dem mwenye anapenda deki ni hivyo. Sikia sasa venye huyu dem akasema. So tumejua ni Jose alienda akasema hapatiwi mahali. Dem yake amekuja akasema Jose anakata maji, mkwanga haifanyi kazi.
Solve your issues. Maji itakuletea shida Dama.
So
Umetoa
Alafu
kuna by the way watu walikuwa wanampatia advice kwa kama udem alikuwa anamwambia vitu zingine mna solve tu nyinyi chini ya maji, si lazima mkuje kwa mneti. Hawa watu wote wenye wanakusikiza hapa nakwambia choma ni ujua nataka tu chai.
Ukisoma ungekuwa kwa hiyo live, I'm very sure huyo mtu alikuwa akimpea hiyo advice positive. Watu walikuwa wakimwambia wewe wachana, wewe shughulika na mambo yako.
Sikia mwingine ati Jacqueline amenunua karos kamam, usipee mlevi. Alinunua kale karos, kale katoi. Ni pombe inafanya. Okay, sikia. Sikia sasa venye wanasema je huyu jamaa.
Alafu akaniambia, nikamwambia, mimi nilimwambia sikupe kuma kwa sababu mbora yako isimame ukiwa umelewa. And then akaniambia nimpatie mwanamke mwingine nione kama mbora yake itasimama. Sasa sasa hiyo.
We Dama.
Huyo jamaa ametokea, jamaa, we. Ah, we sasa hii ni story.
Amechoma huo hiyo relationship, huo dem anafaa tu ajitoe.
Hii story ni mingi sasa. Si aende. Ni nini tena vitu zingine alafu ndo unapata place kama hii nchi divorce rate iko very high.
Ushaienda
Unapata divorce rate iko yani juu kwa sababu unapata ikifika watu hawangoji, hawana time. We hakuna time ya kupelekana juu chini hadi mnakuja TikTok.
kuna matime ya
Ni hivyo, we umechoka, si nimechoka.
kila mtu ajipe shughuli.
Jipe shughuli. Mtoi one week, one week.
Ushaikuwa kwa position umeenda mechi dakika kudisappoint?
Wapi?
Hujawahi?
Sijawahi. Mi yangu inakuanga machachari. Yaani yangu niko always soja. Unajua venye military inakuanga ukipigiwa simu utokee ureport on base, ni kureport on base. Ting ting, niko hapo army haya.
Kwa hivyo wewe unajaribu kuniambia ukiona tu ngodha ya mtu imeanikwa hapo ni noma.
Na hakuna story na ngodha. Of course kuna of course kuna ile design ya mumeanza kupigana mate, si ati tu mnafika ati nini ati membao.
Ngodha imeanikwa hapo inakusumbua kichwa mbaya.
Kuna ile ka design mkishaanza kupigana mate ni
Hujaiona ngodha ukastedi?
na wapi? Sasa ngoja inanisaidia aje? Sasa una imagine uko kwa super umecheki msee zile maduka za super za bikini.
Wachana na zile za supa, wachana na hizo za supa. Kuna hiyo tu kanini fulani kangodha imeanikwa.
Ngumu, ngumu, ngumu. Wewe ushaipata ngodha imeanikwa ukambao?
Unanusa kangodha?
Yeah.
Yeah.
Hiyo tabia gani za kibeberu?
Unusaki ngodha?
Zi. Tabia gani za kibeberu jo? Lakini pia unanusaje ngodha? Hiyo ni design yako?
Unusaki ngodha?
Sina ngodha.
Haya, wewe ndo unajijua. So technically hii mambo ya cheating, madem sana sana ndio wana cheat.
So unasema
And kitu ninajua, kitu nimekuja kulearn na I'm a big fan of Comrade Flavour, Steve O, big up yourself. Madem wana cheat sana and grudge ya dem inaweza kaa hata 10 years na hata revenge.
Of course, not a must. One day mimi husema ukishikwa umecheat, we enda tu. Ama we jipe tu shughuli kwa sababu huyo dem atakubeba, utakuwa bitch huyo dem.
Hata revenge.
Itakuwa tu itafika tu design siku moja ama siku ingine utapata yani tu amefanya. Huoni venye Terence analamba dem, huoni venye Terence analamba nani?
So but at the same time
Anaitwa juu udem yake mnono anaitwa nani?
usimbody shame wewe.
Nani si ni mnono kwani? Si ati kuna mnono hata mimi manzi yangu ni mnono. Si ati ni nini?
No, hiyo ni kubody shame.
Lakini amebeba.
Wewe una body shame wewe.
Lakini anakuanga amebeba. Lakini anakuanga amebeba.
Hiyo ni blunder.
Lakini anakuanga amebeba. Okay, huyo dem anaitwa Mili.
Mili, anaitwa Mili.
Unacheki venye ana sahi?
Mili Chebi.
Ah, sahi anakalamba kuilamba vizuri sana.
Nani anakalamba?
Terence.
Huo dem alimtoa kwa noma nafikiria. Nani alikuwa drunkard? Terence.
So blame it on the alcohol.
Alikuwa akiamka hivi asubuhi lazima aonje.
Huyo jamaa ni fala. Huyo jamaa sijui.
Sikuangi fan huyo jamaa.
Terence, kwa nini?
Hivyo tu. Na feel ni mtiaji.
Ni mtiaji kivipi na yeye anapiga shughuli yake? Mi sijaiona anything wrong with him.
Ni mtiaji. Siwezi anza ku venye ni venye mtu ako unaona msee, unaona ule.
Yaani wewe uko kwa hiyo position unaangalia mtu unaona huyu ni mlaina.
Ni mlaina.
Damn. Si okay,
Kuna kitu, kuna comment, kuna ule jamaa wa Sport Pesa. Ni MP ama ni nini?
MP wa Kasarani. Karuri.
Alikuwa ameweka kwa comment, alikuwa ameandika kitu fulani kwa comment, mjamaa akacomment, wewe unapeana pesa na watu wa area yako hawana maji, watu hii hawana nini.
Nani alicomment hivyo?
Fan moja tu alicomment chini ya nini yake, alafu huyu jamaa akakuja akacomment, unataka sijui, alicomment tu kitu ya ufala. Vitu kama hizo, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni ile story aliingilia story ule kijana mwenye alidedi. Shalkido.
Alijaribu tu kumadvise as a big bro.
What? Jipe si must,
Sidhani kuna kitu yote alifanya.
si must, mbona unge hukujua ujamaa juu ni leo ameanza kushuka juu story za Shalkido zilianza kutokea before, mbona unge advice hizo masiku?
In either way mimi
So in other way, kila mtu unaweza cheki msee uone huyu ni mlaina. But still, so ukipata umecheat alafu umebambo, we tu jua tu one day kaa on your toes.
Kitu mimi ninajua ukicheat ubambwe na mama wako akuforgive.
Na kaa on your toes.
Ujue hiyo, ka ukijua hiyo lazima utagongewa.
Lazima. Unaenda kwa zoo unaambia, hey baby cheki ile cheetah. Nishaona cheetah, si hata wewe.
Ushaigongewa na ukajua?
By the way, mimi sijai kuongea.
Wacha nikupigie riba moja hapa ili happen some years back 2012 13 huko maybe as long as I can remember. Tulikuwa tunapiga mboka na Octopizzo kwa Warabi. Mboka yetu nyeusi ilikuwa mboka ya Steda. Donga wetu alikuwa bro ya Octo.
Okay.
Naitwa George. And alikuwa donga wetu, yeye ndio kusema. Sasa tumeenda mboka kidogo, tunapatana na kidem kingine kimiuji. Sijui ni kidem ama ni kimganda, ni kimadha, I don't know. Jua kuna watoto wawili, ako in between.
Okay.
Amebeba mbaya.
Kimilf.
Ako jegi usitaki kuona ni jegi vile zinatosha. Ako na jegi bigi sana lakini haga ilikuwa kidogo.
Ni kweli iza, ni kweli dem akipatiwa jegi kubwa, haga kubwa, hana sura. Sura kubwa, jegi ndogo, ako na sura.
Kuna wale ako na sura na nini.
Kila kitu. Na alafu ukipata dem ako na kila kitu ni POK.
Lakini ni rare sana.
Okay. Aha, endelea na riba.
So ikakuwa mimi nimeshikanishwa na hebu msaidie sijui nini nini, yes, mimi msaidie hapo kidogo hapo, tukabadilishana mambana. Kubadilishana mambana, hiyo ni ile time tulikuwa nikiishi Rågsved, mimi ni mgeni Stockholm. Nyumba tunaishi sijui watu watano, so ndio kute vitu.
Mkoka. What, hiyo ndio time ulikuwa umeingia kwa TZ?
So tulikuwa wanne, watu walikuwa wametoka toka. So tulikuwa kama watu 6 7 kwa hiyo nyumba na ni bed sita.
Kwani walikuwa wangapi before? Okay. Bed sita watu basa. Mnalala hivi kama sausage.
Ilikuwa na bed sofa, so kitanda mnalala kama watatu, kuna mmoja anajipiga kwa kitchen na maisha inaendelea.
So kitanda moja, wawili vichwa juu, moja kichwa chini. Mjaipigana mateke huko.
Ni eti sisi wote by the way nikwambie hiyo time something funny ni eti watu walikuwa wakipendana sana.
Okay.
Tulikuwa mabeste mbaya, tulikuwa more close to each other kuliko saa hii. Saa hii kila mtu mwenye alikuwa hapo mambo yake ilifunguka.
Kila mtu alisonga.
Lakini sidhani hata si kuna pahali si upigania message kuulizana, hey, uko aje sijui nini nini.
Watu grow. Niko manze mpatane ki reunion bed sitter gang.
Shida huleta watu pamoja. Shida ndio inafanyaga watu wakuwe mabeste. Mambo ikiomoka sasa naanza kuona nani alikuwa mtiaji.
Ukishaiva we na ule mlaina. Alafu sasa mlikuwa mnalala, mlikuwa kila mtu anakuja the same time juu unajua kuna watu wanafanya usiku, kuna watu wanaweza kuja late, kuna watu wanakuja mapema. Food mlikuwa mnafanya aje?
Sasa tumebadilisha hiyo riba lakini ni sawa. Food ilikuwa kitu funny, ilikuwa ni kuna ule alikuwa akipiga McD, big up Hobby, alikuwa akifanya Burger King.
Tutaendelea.
Yaani
Alikuwa apiga base mbili.
Yeye naye hakuwa akitokeaga kila siku, lakini akitokea mnashukuru, anakuja hapo na mabaga na makuku. Hivyo ndo watu walikuwa wakisurvive.
Amewajenga.
Na ile kidogo mtu ako nayo tuna nini.
Bae nini? Okay, endelea sasa.
Lakini sasa ukae ukijua hapo kuna jamaa akiangukia dem hapo tadinyana tu hapo mbele yenyu.
Wale sasa ndo ulikuwa unakuja ukajua na huyo dem na ulikuwa unaishi Rågsved, umefika Stockholm ukiwa mpya. Uko mpya Stockholm, endelea story ya dem.
So dem tumepatiana, huyu mdenge tumepatiana madate. Ikakuwa ni aje, sawa, akatokea, nikaenda nikamchukua. Afu nilienda kumchukua tao, tukaingia mpaka Systembolaget, tukachukua cider.
Mkashika yani kumarinate. Kumarinate marinate yani.
Tukaenda home, tukapika, tukakula nini, tukaanza kukata maji polepole. Sasa
Na saa hiyo na kirende mko wangapi?
hiyo nyumba tuko wanne.
Saa hiyo mko wanne. Bed sitter.
Sasa watu walikuwa wameondoka ondoka, sasa ilikuwa nimebaki na mwenye keja na dem mwingine alikuwa amekuja huko.
Okay.
Sasa tuko wanne, so inakaa ni kama hiyo jenda ni kama couple mbili.
Aha, so ni couple mbili.
So lakini sasa kitu funny ni eti nyumba ni bed sitter. So inabidi tungojene jeshi ilale ndio ama watu walalishane, watu walale ndo katembee.
Alafu ikitembea ni gari inatembea zile za polepole, yani hakuna kelele. Shh.
Ah, kesi baadaye.
Kanisa iendelee.
Kakatembea. So of which the following day ilikuwa so uncomfortable kwa sababu huu mdenge ni kama hakuwa akitaka kuenda, alikuwa akitaka kubaki kukaa kaa at least aspend weekend huko. Lakini sasa mimi nikiangalia hii situation naona hii situation ni blunder.
Na manze umechorea, huwezi peleka to exile alafu tena kukaa hivyo open couple mbili nyi wote.
Haikuji tifi, unajua hakuna hiyo freedom. Haikuji tifi vile sasa si mimi ikakuwa nimemzindikisha mpaka tao, nikaacha ameingia wapi train za kwenda home.
Train. Okay.
Kamwambia tutachapiana. Vile tu mimi niliturn, the next stop mdenge alishuka.
Walai.
Sasa hii ni story niliambiwa baadaye na Octopizzo. Mdenge alishtuka
Nakuwa ni Okto alikuwa na yeye pia.
akadivert, sikia story, akadivert. Kudivert sasa akaenda area ingine, Alby.
Kwa jamaa fulani. Yaani yeye
Alienda Alby kwa majamaa wengine. Base yetu wenye tulikuwa tukifanya nao job the same same day.
yani
Walipata na hiyo siku, hiyo siku tulinini nafikiri kila mtu alichukua namba. Unanipata? So
huyo dem by the way unajua alikuwa mpangaje hii weekend yote nataka tu kudhombodhwa. Yaani hakuna kitu ingine, hii weekend yote tu ni stick.
weekend yote ilikuwa ni kudhombodhwa, lakini sasa unfortunately pande yangu sasa situation ilikuwa iendi.
Ni wewe ndio umelalisha. Aha, akashuka akaenda Alby.
Akashuka akaunganisha akaenda Alby.
Rågsved hadi Alby. So alienda akashukia Slussen, alafu akachukua ya Röda Linjen.
Zi, sikiza, mimi nilimfikisha mpaka tao juu alikuwa akiishi hapa Mashta.
Ah, ulimfikisha tao. Okay. Ah, okay.
Okay? Akaingia train za Mashta.
Mashta. Akafika Solna Station.
Nakumbuka ile time train zilikuwa zikichukuliwa pale Burger King.
Akafika Solna Station akarudi.
Sasa nafikiria kitu Södra Station anaenda kufanya nini?
Solna mahali Mall of Scandinavia iko.
Labda hata ni Odenplan akashuka, lakini hata hiyo time hakukuwa na hizo, haikukuwa.
Odenplan haikuwa. Sasa ni Solna.
Ni Solna, akarudi.
Akashuka. Akashuka tao akachukua red line.
Akachukua train mpaka Alby.
Alby, unajua Alby venye ni safari?
It's the same distance na yeah, ni mbali yenyewe.
Ni 40 minutes. Yaani ni 40 minutes ye, ukipata mtu ako na 40 minutes anakuja kukupatia maku, huyo ni mtu amechamua juu anaweza change mind.
Kaenda.
Aha.
Sasa ukae ukijua mbogi ilikuwa huko pia bado akina Octopizzo walikuwa huko, kulikuwa na kibaya.
Ah.
Mbogi ilikuwa huko pia, huko ni bed sitter.
Walai.
Lakini mbogi imeshona hivi. Sasa hata huko bado cable haitakuja TV.
Huyo dem, yani uko mi siwezi piga ati hivyo. Tukiwa hivyo wengi, walai siwezi piga.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Haiwezi simama.
Jamaa akapiga. Sasa the following day ndio Pizzo ananiambia, "Hey, mtu wako alipigwa na nani?"
Alikuwa hapa.
Ati? Alipigwa na nani? Eh. Alafu nipiga manya kwa manya. Blunder nilipiga, nilikuwa nimevaa diski nikaidandua nikaitupa.
Inakuanga hivyo, unasikianga ah.
Manya kwa manya, unasikia? Mzee, guess what? Dem ni Mgandre. Na hiyo time rate ya Wagandre na ukedi ilikuwa hivi.
Top.
Nimeingiza. Sasa nikutaka kujua, wa, mdenge anaweza kuwa na ukedi anasambaza nini?
Huyu ni mdema wa kuchafua from the east
Sasa si nikamdungia. Nasikia ulikuwa pale fulani fulani na ulikuwa na best yangu na nasikia mli nini. Ah, anasema hapana, hakuna kitu kama hiyo tulifanya, nothing. Wewe ndio ambaye ananisuka sijui nini nini. Ni ukweli eh. Ah, sawa. Sasa yeye alikuwa akijifanya yeye ni janje swa UG. Hapana na the boy from the east.
Aye, manze.
Nikamwambia ni sawa manze, afadhali hivyo kama hakuna kitu yote ilifanyika kwa sababu huyo mzee anakuwaga na ukedia. Kusikia hivyo alilia, what are you telling?
Pia hiyo inamaanisha pia yeye aliingia huko nyama kwa nyama.
Sikia, unasikia hiyo scenario, anaruka ngori, alafu sasa nimepiga trap, anapiga what are you saying?
Alafu sahii anapiga Jesus, Jesus. Ukamuuliza aje?
Ilikuwa nimeokota huko chini ni kucheka. Yaani vile hiyo reaction yake nikajua hii ni kabisa, hii ni kabisa.
Haukuwa na expect.
Mi nilipiga mbele yake.
Alipigwa.
Issue yangu iko kutaka kujua kama nilipigwa.
Ah, kujua kama ako na ukedi.
Kupigwa alikuwa pigwa. Nilikuwa nataka kujua kama ako na ukedi. Sasa nimemtisha huyu jamaa mwingine, nilimwambia
Sasa kama angekwambia, it's okay. Me too I have.
we noma. Sasa ile kitu nilikuwa nataka aseme ndio alisema. Nilimwambia hey, afadhali hivyo vile hey, juu huyo jamaa anakuwaga na ukedi. Aliruka, what are you telling me? Ilibidi apigie huyo jamaa akamwambia huyu jamaa nilikuwa nimecheka mbaya. Akampigia akamwambia huyu jamaa ananiambia unakuwaga na ukedi. Jamaa alishikaga moto na bibi. Nikamwambia mzee, ulipiga kitu, ulipiga manya kwa manya na mimi manya kwa manya, kwa hivyo lazima tujue kama hii kitu iko na ukedi.
Of course.
Akatulia.
Noma. Ogopa madem. Alafu unajua madem, okay.
Nikakula block yangu safi, lakini afadhali.
Kutoka kwa huyo dem. Sasa wera mlikuwa mnafanyaje pamoja?
Tulipatanaga hiyo mara moja, na hiyo mara moja tupatane, nani pia alikuwa anataka kupiga bro ya Okto, watu walikuwa njaa kama fuck. Sasa lakini bro ya Okto yeye alikuwa anataka kupigia kwa scene huko job, anamwambia kuja twende huko kwa matambaa apige kake kamoja kama amenini, na niko very sure pia angepiga manya kwa manya,
Walai.
angepiga manya kwa manya.
Nyi mna risk jo. Nyi mna risk.
Ni kutu
Yani unasema kesi baadaye.
Dry spell ya majuu, mnapata kitu moja mahongo wote wanairukia.
Inakuanga unajua inakuangaje? Unajua manze. Alafu venye huku kuna hizi maugonjwa za ufala kama chlamydia, syphilis zinatembeanga, unasikia mdem mtu amekwambia open, "Ninachukua dawa ya chlamydia," uko like what the hell? Unasema hii kitu ni kama uko proud.
Mzee hapo nje mafala wanapigaga risk zingine noma noma.
Unasema hii kitu ni kama uko proud jo. Hawa watu hizi maugonjwa ziko huku kibao na hawajali. Wanapigana mamate. Kuna trip ya kwenda Greece.
Greece kwanza nasikia hizo nini ndio ziko mob sana.
Hizo Rhodos kwa island. Yani unaweza enda kwa hiyo gate uchekia watu wanaenda, unasema yani unaweza hata ambukizwa chlamydia juu unajua kuna dem fulani tulikuwa naye chuo alikujua hadi na nurse. Nasikia alikuwa ameenda huko, alikuwa anapigwa leo ako na huyu, kesho ako na huyu, kesho kutwa anaweza toka anaambia vijana, kati ya nyinyi wanne mchague nani anaenda na mimi leo. Alafu anaenda anaketi kwa meza yake. Alafu usiku ikifika anarudi anamuuliza, okay, nani ameamua? Huyo dem alienda akapimwa, manasi walimkujia kwa sababu alikuwa anasema walipata variant ingine ya syphilis yenye haijaionekana huko.
Ngori.
Ngori. Sasa ndo walikuwa wanamkujia ndo wamwambie tupatie kila mtu umelala na yeye, akaambia tulikuwa kwa safari nini.
Mzee, hawa walami ni wa weird sana kwa sababu mi nakumbuka best yangu akiniambia, akitupigia story. Ameoa mlami, mlami ni Buddhist. So hao unajua by the way alikuja kusikia hizi ma Seventh Day, hizi ma Jehovah Witness zinakuwaga ni kama ni cult.
Okay. Hey, unaita kanisa yangu cult?
We ni Seventh Day?
Eh.
Nakwambia hapa kuna story nilionaga dem mwingine akipiga, sikusomaga hiyo story kabisa, lakini niliona alikuwa akisema ni kama ni cult, na hiyo ikafanya ametoka kanisa lakini ye bado ni believer.
Okay. Okay. Haendi church lakini.
Sasa huyu alikuwa akiniambia yeye alikuwa akiendaga na wife yake ni Buddhist, wanaenda mahali kwa kihall, kila mtu ndeve, ni kunyanduana, ona nyando ile unanyandua na mtu wako ananyanduliwa huko.
Okay. Kiswinga yani wachagua.
Jamaa aliona hii hapa hapana. Jamaa ilibidi tu aondokee.
Pia unaweza nyanduliwa huko ukicheza.
Jamaa aliona mimi ndio next hapa vile tunaenda.
Manzi yako amevaa.
In the name of kutafuta karatasi, my friend.
Wewe ukipata dem ungeangukia dem white anasema kuna fetish ya kuvaa dildo ya kunyandua vijana, hiyo ndio form yake.
By the way, hapa kulikuwa na hizo, kulikuwa sijui ama bado inakuaga, kuna hiyo channel inataka tu mambo za kuseketana. Unaonaga channel za ni SVT ama kuna hiyo tu channel inaletaga?
Ah, ya SVT. Kuna channel ni Swedish television.
Haikukuaga kwa SVT nikiwa huko north, ilikuwa sijui ni channel gani, sijui channel 4 ama ni
Ni dem fulani anaenda round, ni dem fulani anaenda kwa manyumba anauliza wasee nini mnapenda, fetish gani ndo mnapenda. Mwingine anasema sijui anapenda fetish ya kuspankiwa na leather.
Na mwingine
Mwingine anapenda fetish ati dem kila mtu wana reverse roles.
kuna mwingine anataka tu kuwa mtoi ndio anasikia fiti, kuna mwingine lazima apigwe teke kwa msolombo ndio isimame.
Ananyonyeshwa kwa deki. Manze kuna mwingine nilicheki kwa deki kuna utu tupipe, ako na tupipe kama saba, eh? Ziko na different size. Anapaka lube, anaingisha kwa deki. Ati sasa ndo unashangaa ati sasa hiyo ndo inamfanya anasikia poa.
Ndio. Lakini unajua hizi ni vitu ziko mtaani, ni vile hatujai accept.
Like what the hell?
Kuna watu wako tu hivyo. Kuna ule mtu before a steady lazima kuna zile vitu I go through kwa mind.
Na hizo fetish. Mikishe kidole kwa dina jump start.
Kuna ule ati ndio steady. Kuna best yetu mmoja alienda kwa boat kidogo, anapata dem amemapproach, vipi nini madha madha hivi. Mas pia ako dry spell, akaona hii ni safi ya kwenda kupiga. Akienda kupiga anapata mtu ako na mtu. Anashindwa hapa ni gani?
Rada. Wanataka wapige threesome.
Naambiwa tulia, ati ndo uweze kusteady lazima unipige mbele yake.
Ah. Ujump start ile.
Ni jump start ile. Sasa mtu wake anapigwa akiwa okay. Kama hiyo ndio inafanya relationship yao ikue. Unajua it's all about understanding each other.
Niendelee. Ni kuelewana.
Si unaona hata Will Smith alikuwa amekubaliki mtu wake akagongwe nje.
Mtu wake venye yako. Of course.
Hawaseketani, we gongo huku na mimi nigongwe huku, nigongane huku.
Bado tuishi pamoja, tutengeneze jina.
Ainza hiyo relationship yao iko aje by the way?
By the way, sijui nilikuwa nasikia ati amejam kwa sababu aliona South Africa amerombosewa vibaya sana.
Jada Smith.
Alicheki Will Smith amerombosewa vibaya sana, amejam. Siku hizi anaongea kwa mapodcast. Tena anaanza kusema ati ule jamaa Chris Rock ati alikuwa anamkatia.
Chris Rock alikuwa akimkatia.
Ati ile time anasikia ati wako almost kudivorce anamkatia, anamuuliza ni aje si nikupeleke out. So anatry kuimply akimdiss ile time anamdiss juu ya ujamaa alicatch my feelings Jada alikataa Nilikuwa ni joke.
Alikuwa akimdiss ama ilikuwa tu ni joke? Nani akaichukulia, nani aliyekuwa hapo moto hiyo, nani Will Smith alichekiwa na nani hivi, really will you, who are you, what kind of a man?
Manze alipigwa bare na Jada really nigga fanya kitu. We ni bwana mgani huyo jamaa anaongelea bibi yako hivyo?
Huyu angemaliza career ya Will Smith hiyo time.
Alimwambia sa. Sa. Unajua venye dogi mtaani zinaambiwangwa sa.